The family of a 14-year-old boy, Benjamin Maingi Syombua, is asking for help to trace him after he disappeared from home 3 days ago. This followed a conversation during which his parents informed him that they could not afford to send him to the secondary school he'd been admitted to because of the high cost of tuition. Ode Francis with the full report.
Benjamin Maingi, a 14-year-old student, had recently completed his JCSE examinations at Kaitheri Primary School in Kerugoya. He went to collect his results, and his teacher confirmed to his mother that he had indeed arrived and received them.
Alitoka huku on Tuesday, siku ya Jumanne. Alikuwa anaendea result katika Kaitheri Primary School. Enye aliendea alitoka huku kama kitu saa 2 na akafika shule vizuri, lakini kutoka aendee hajarudi kutoka Tuesday. Alifika shule na akachukua, lakini hapo hajulikani alienda wapi mpaka wa leo.
According to his family, Benjamin had been promised that he would be enrolled in a secondary school that was within their financial means. However, it is suspected that the parents' decision may have deeply upset him.
Si kupenda kwetu. Hata tungejua ati akikosa kumpeleka atapotea, si tungetafuta njia nyingine.
Alikuwa amechukuliwa shule mzuri na tukamwambia tutampeleka shule moja. Although hakuwa ameipenda. Nimekuwa na wasiwasi sana kwa maana hata silali, hata kukula inanishinda. Kwa maana si kawaida Mbeni kuenda, si kawaida kukua kijana yangu anaenda na anaenda na ajui hata mamangu ako aje. Mi niko na stress sana na yeye. Niko na stress za kumtafuta, nimuone tu akiwa mzima.
For a week now, the family has searched for him without success.
Lakini sasa tunamuomba mahali yako asikie. Tafadhali, tafadhali kwa upendo wa Mungu arudi nyumbani. Tunamngojea, tunampenda, hakuna mtu atamuuliza hata swali hata yoyote.
Meanwhile, students who sat the JSEA exams are expected to begin reporting to their respective secondary schools starting January 12th, even as anxiety over Benjamin Maingi's whereabouts continues to grow.
Najui palisho.
Ode Francis, Citizen TV.